Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. Bwana, tupo Goba Majengo na kilichonileta huku ni kwamba nimekuja kufanya ujenzi ambao nitaanza nao kuanzia msingi mpaka kwenye double kozi, kwa maana zile top kozi za juu. Sasa kuna ramani ambayo ni naweza kusema ni nzuri sana. Kwanza ina muonekano mzuri, ukiutizama muonekano wake ni nyumba fulani ambayo imetulia, yani ina utulivu kuanzia kwenye decoration mpaka kwenye swala zima la mikato yake ya ndani, na hii ndio muonekano wake wa ndani. Lakini tukija kwenye floor plan, hii ndio floor plan yetu ambayo ndio naweza kusema ndio muongozo wa ramani, na hii kitu bwana ndio inakuja kukaa hapa. Sasa nikupe tu information kidogo kuhusiana na hii floor plan. Huenda na wewe ukatamani kujenga nyumba kama hii, huenda na wewe ukatamani ramani kama hii. Hii ramani ina sitting room ambayo ni hii hapa. Hii ni sitting room. Alafu hapa kuna open door ambapo hii sehemu ni sehemu ya dining. Alafu hapa pia kuna open door, hii ni sehemu ya kitchen. Huu ni mlango wa kutokea varanda ya uani. Alafu kwa hapa kuna open door pia ambayo inakupa access ya kwenda koridoni. Huku ndo kuna vyumba na kuna mambo mbalimbali. Ukija hapa kuna hii ni public toilet. Hii ni public toilet. Alafu hii hapa ni laundry, sehemu ya kufulia. Alafu huku ndio kuna vyumba sasa. Vyumba vyenyewe vimejitenga, vina njia yake. Kwa maana watu wanapotaka kwenda kulala wanakuwa wanapita huku. Tukianza hapa chumba cha kwanza, hii ni single room. Hapa kuna single room ambacho ni hiki hapa. Alafu ukija huku kuna master bedroom ambayo ni hii hapa. Hii ni self container ambayo ni hii hapa, choo chake hiki hapa. Alafu huku sasa ndo kuna chumba cha mshua mwenyewe ambacho ni master bedroom ambayo chumba chake ni hiki hapa, na hii ni changing room kwa maana ya dressing room. Alafu hapa ndo kuna choo. Kwa hiyo ramani fulani ambayo ina vyumba vitatu vya kulala, lakini hapa pia kuna chumba cha kusomea, studying room, ama unaweza ukafanya chumba cha kufanyia ibada, whatever na mwenyewe unavyotaka kuwa. Hiki chumba unaweza ukafanya chumba chochote kile, unaweza ukafanya chumba cha ibada, unaweza ukafanya studying room, unaweza ukafanya ofisi, vitu vyako vya ofisini ukawa unavimalizia hapa. Kwa hiyo ni ramani fulani ambayo ina vyumba vitatu, lakini ipo complete, yani ina kila kitu ndani. Na maswali kuhusiana na ukubwa wa hii ramani ni kwamba ni ramani ambayo ina upana wa mita 17 na urefu wa mita 12. Kwa hiyo ni ramani fulani ambayo ukiwa na kiwanja cha 20 kwa 20 inakaa vizuri na unapata space ya kuweza kuweka fence, garden na mambo mengine. Na muonekano wake ni kama huu ambavyo unavyouona. Muonekano wake ndio huu hapa. Huu ni muonekano wake wa mbele. Kwa hiyo ni nyumba fulani ambayo ukiitizama ina muonekano mzuri. Kwa hiyo ukiitaka hii ramani kama umeipenda, unaweza ukanipigia kwa simu namba hizo hapo unazoziona. Kuna namba ya WhatsApp, kuna namba ya kupiga simu kawaida. Lakini pia ukihitaji huduma ya kujengewa, ukihitaji huduma ya kufanyiwa renovation nyumba yako, unaweza ukanicheck kupitia namba hizo pia, ama ukaja ofisini kwetu Mbezi kwa Msuguri. Naomba wadau wangu subscribe kama utakuwa bado haujasubscribe, ili uweze kuona kitu ambacho tunakiotesha hapa na mpaka ambapo tutakapokuwa tumemaliza. Naitwa Mr House Decoration, don't forget to subscribe.